Lakini kipekee pia niweze kutambua uwepo wa ndugu yangu mtendaji Swebe. Naomba simame uje huku. Karibu kabisa huku. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu muhimu sana katika muunganiko wa kanisa hili la EAGT. Yeye yupo pale Lutheran, lakini ni mtendaji wa kata yetu ya Kihesa. Wakati baba yetu askofu ananipa eneo la kutafuta nianzishe kanisa, huyu hapa ndio sosi kubwa ya kituo hiki kupatikana. Kwa katika historia za kanisa hili inapoandikwa lazima jina la huyu liwepo, kwa sababu yeye ni mtumishi wa serikali, lakini alipogundua tu kwamba kanisa linatakiwa kuanzishwa huku, aliacha kazi zake za ofisi. Tulianza kuzunguka naye. Huwezi amini, tunatumia gari yake, sijawahi kuweka hata 2000 ya mafuta, lakini tunazunguka naye kwa ajili ya kutafuta kanisa liwe wapi. Ilipofika mahali sisi wawili kashindikana, ikabidi awaite wenye viti wake wa mitaa, akiwepo mwenyekiti wetu wa Semtema na wa Ilembula. Akawaambia, ninawapa jukumu hilo, anzeni kuzunguka na mchungaji. Nao walitakiwa kuwepo, lakini imepatikana dharura. Tukazunguka, tukazunguka, ikashindikana. Siku moja tukaja kujoini pamoja tena na huyu huyu. Tukazunguka sana siku hiyo. Tulikuta banda moja hapo lilikuwa wanaonyesha mpira, akaenda kuomba lakini kashindikana. Tukasimama tukakosa kwa kuelekea. Baadaye hawa watu ndio wakakumbuka hii nyumba ipo, ndio tukaongozana mpaka kuja hapa. Ikiwa nyumba kule ni vyumba na huku ni uwani, huku ndio walikuwa wanaanika nguo. Wakaniambia, mchungaji, unaweza kuanza kazi ya mahali hapa. Haleluya. Kwa leo kwa nini nimemwalika? Nimemwalika kwa sababu ujio wa askofu niliwaambia hata kanisa kwamba ninataka watu mwaka huu wawe na baraka ya tofauti. Na yeye kwa sababu ni miongoni mwa kazi hii, nikamwambia lazima uwepo upokee baraka ya maombi kutoka kwa askofu. Kwa hiyo ndugu yangu, Mungu akubariki. Palikuwa uani, pikabomolewa vyumba, pamekuwa gorofa, tumenunua na kiwanja hapo nje. Asante kwa heshima yako kubwa ya kufika hapa. Najua alikuwa na ratiba fulani kwenye kanisa lake, lakini akasema kwa ajili ya hilo mchungaji, ninaahirisha, nitafanya wiki ijayo, lakini kwa ajili ya ujio wa askofu na ibada hiyo lazima nitakuwepo. Na leo amefika. Karibu ndugu yangu, ulisalimie kanisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniweka hai hatimaye mpaka leo hii nakanyaga madhabahu hii ya leo. Kama alivyoongea mchungaji, tulipata tabu sana kupata eneo katika kata yangu ya Kihesa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Na mimi nilikuwa nina kawaida moja tu, nilikuwa nikipenda sana kuwapokea wapakwa mafuta ili waweze kuja kuifanya kazi ya Bwana katika kata yangu ya Kihesa. Sasa kipindi hicho tunatafuta eneo hili, na mimi kipindi hicho ndipo nilikuwa naanza kuchukua likizo ya kwenda masomoni. Lakini nashukuru nilifanikiwa kabla ya kupata ruhusa ya kwenda masomoni, jambo hili tulifanikisha Na baadaye mimi pia nikapata ruhusa ya kwenda masomoni, na hapa napoongea ninasoma, nipo chuo kikuu cha Iringa, niko mwaka wa 3 sasa. Kwa hiyo yawezekana pia ni baraka za Mwenyezi Mungu ambazo zimenifanya na mimi niweze kufikia ndoto ile ambayo muda mrefu nilikuwa naitamani. Kwa hiyo maombi yenu kwa sisi viongozi wa serikali, ili tusiendelee kukengeuka, tuendelee kuwa na imani, tuendelee kuwa na misingi ya imani, tuendelee kumjua Mungu. Nina imani ipo siku vilabu vitapungua na vitaisha, lakini makanisa yataongezeka. Semtema ya miaka 7 iliyopita sio Semtema ya leo. Kwa naamini miaka mingine mitatu ijayo itakuwa ni sehemu iliyojaa baraka. Nashukuru leo niko na askofu. Kipindi fulani kama atanikumbuka, nilikuwa kata kwa Kilosa, tulishirikiana kwa mangine mengi, lakini pia leo tena nafurahi umekuja kwenye kata yangu ya Kihesa. Karibu sana. Nisiwe msemaji sana. Baba hapa alisema sisi wote hapa ni wageni, lakini sisi wote ni wenyeji. Kwa hiyo naomba niwe mgeni, lakini naomba niwe mwenyeji. Mbarikiwe na Bwana. Asanteni sana.
Ongeza makofi kwa ajili ya kiongozi wetu.
Are you ready to dance for the Lord?
Tunasema usisahau ulikotoka. Hata kama utafanikiwa sana, lakini kumbuka waliokusapoti mpaka umefanikiwa. Ukisahau hapo, Mungu hawezi kukupeleka mbali, kwa sababu unasahau fadhila. Bwana asifiwe. Kumbuka sana waliokupa maji kipindi ambacho uko jangwani, waliokuvika nguo wakati unabaki hivi hivi, waliochukua chakula chao na kukupatia. Utakapo nawili na kupendeza, rudi tena kushukuru. Kwa hiyo shukrani yangu haitoshi kwa siku ya leo, ila siku zote mko moyoni mwangu na nitazidi kuwakumbuka, na kanisa hili litazidi kuwaombea kwa sababu mlifanya kazi kubwa. Leo hii watu wameokoka namna hii ni kwa sababu ya juhudi yenu kubwa mliosimama kwa ajili ya kutafuta kazi ya Mungu ianzie wapi. Mungu akubariki sana mtendaji wetu, asante sana. Mshangilie Bwana Yesu kwa muda huu. Lakini kwa heshima kubwa niinue kwaya ya Penueli wote. Nisimuinue kiongozi mmoja tu, niinue kwaya ya Penueli wote mje hapa wote. Leo ni siku ya matukio kwa sababu wengi yawezekana mkwepo. Njoni.
Are you ready to dance for the Lord? Yes.
Amen, amen. Pale kwa Bethel Temple kwa Bishop Mwenda pana kwaya nyingi na zote ni za baraka. Lakini Bwana amewateua hawa kuja tena kutuhudumia. Ila namshukuru sana baba yetu askofu kutembea na Roho Mtakatifu. Moyoni mwangu nilitamani sana kuwaona tena hawa kukanyaga madhabahu hii. Bwana asifiwe. Tumebakiwa pale nyumbani na picha moja ya kwenu ya kwaya ipo ndani. Nikasema hii hata kama nimezeka lakini lazima iwepo. Kwa sababu hii kwaya ndiyo iliyokuja siku ya tarehe 5 mwezi wa 9 kuzindua rasmi, ilikuwa Jumapili wakiwa na Askofu Mwenda mahali hapa. Haleluya. Kwa hawa wanaweza kuwa wenyeji zaidi kuliko wengine wote. Kipindi hicho tulikuwa na mama mchungaji na Osmani na mama Nora na nani na nani tena waliokuwepo siku ile ya tarehe 5. Wanyoshe mkono hapa. Mama Amani, ehe, asante. Washirika walituacha hatukuzidi 6 7. Bwana asifiwe. Watumishi tulikuwa tulikaa tuliangalia wapi? Kama mnakumbuka, tuliangalia huku.
Hili jengo tuliokuwa tunaabudia kipindi kile halikuwa na dirisha hata moja. Tulikuwa tunapumulia pale mlangoni. Bwana asifiwe. Na bati lilikuwa humu. Humu. Yaani ndio lilikuwa bati hapa. Kwa yani hapa sisi ukiruka hivi ulikuwa unashika bati. Bwana asifiwe. Lakini tulikuwa na amani tukianza kuserebuka, yani tunaona kabisa tuko kwenye gorofa. Na mashemasi wa kwanza siku hiyo kutuhudumia chakula ni hawa hawa. Ndio siku hiyo najikuta hivi, ni kweli nimekuwa mchungaji au kuna mtu nimempokea anakuja kukubadili, kumbe ni mimi mwenyewe. Haleluya. Ashukuriwe Mungu kwamba wamefika tena. Mungu awabariki sana. Maombi yenu yamefanya kazi kubwa, hatimaye mmerudi tena hapa. Sasa kwa nafasi hii nimkaribishe kiongozi msemaji aweze kuongea lolote. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mrs. Mtavangu, mwenyekiti wa kwaya ya Penueli. Namshukuru Mungu amenipa kundi la wamama hawa kuwaongoza. Sipati shida kwa sababu mimi ni mdogo na wanaambiaga sana mimi ni mdogo sana. Wananielewa wamama hawa. Kwa hiyo sipati shida kwa kweli kuwaongoza. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Wananielewa na mimi nawaelewa kama mwenyekiti wao. Tunaendelea kusonga mbele kwa kazi ya Bwana. Tumekuja tena leo, baba alituambia tumsindikize, nasi tukatii, tukasema hakuna shida baba, tutakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo tuko tayari, tumekuja tuwahudumie kwa lolote, tuko tayari. Amina. Asante.
Asante sana, Mungu awabariki. Sasa niwaruhusu mketi. Amen. Kanisa la mahali hapa, usisahau kuwaombea watu hawa. Waombee, Bwana wafanikishe rohoni na mwilini, kwa sababu walifanya kazi kubwa na wameendelea kufanya kazi kubwa pamoja na sisi. Hawajawahi kutuacha hata siku moja. Bwana asifiwe. Basi wakati huu niombe sasa kwa heshima kubwa, ninakosa lugha ya kuisema sana kwa baba yangu, ila baba, Mungu akubariki. Mama, Mungu akubariki sana. Mungu ndiye anayejua kazi mlioifanya mpaka hapo mlipofika, mpaka kuja kutufikia sisi. Nafikiri kuna ombi moja ambalo namwambiaga hata baba, namwambia Bwana akuweke sana, yani uishi sana, kwa sababu mimi nina ndoto ya kufanya kazi kubwa ya Mungu. Lakini tunasema usipokuwa na kiongozi mwenye hekima, mwenye kukuambia usikanyage hapa, kanyaga hapa, sema hiki, usiseme hiki, usipokuwa na kiongozi huyo, hata kama una ndoto kubwa hauwezi kufika. Kwa hiyo kwa hawa wazazi wana jukumu kubwa katika kanda yetu. Ni kiongozi wa mkoa wetu wa Iringa na Njombe, ana wachungaji wengi, lakini kwangu pia ni baba. Haleluya. Maana nilipotoka Sumbawanga nimefikia mikononi mwao. Tumekaa pale mpaka kuja kufungua kazi ya Mungu mahali hapa. Kwa hiyo kwangu mimi kama mchungaji wa mahali hapa, ninawaombea hawa wazazi waishi miaka mingi sana, kwa sababu nina ndoto. Ni ombi langu kubwa mbele za Mungu, kwa sababu Bwana alinileta Iringa, anajua nina ndoto gani, basi hata hawa kwa ajili yangu wanatakiwa kuishi, kwa sababu ndoto hii lazima nitakuwa nakimbia mahali, ninanyonya na kuja, wananipakilia tena na kuja, si ndio? Nikibaki hivi nitashindwa, kwa sababu yako mambo mengi ambayo nahitaji msaada wa Bwana. Kwa hiyo wazazi wetu, lugha kubwa ya kuongea sisi hapa tunasema tu asante kwa upendo wenu kwa kanisa la Love of God Church. Basi kwa kusema hivyo, kwa heshima kubwa, naomba watu wote tusimame sasa. Naomba watu wote tusimame. Tusimame, tusimame, inua mikono yako juu. Mikono yako juu. Wakati naenda kumkaribisha Baba yetu mchungaji na askofu wetu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi na vigeregere. Karibu sana baba, Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu sana baba.
Haleluya. Nawasalimia katika jina zuri sana la Yesu Kristo. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana sana Mungu, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kufanya lolote, ila bila sisi yeye anaweza akafanya. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumzuia Mungu asifanye kitu. Kwa hiyo Mungu wetu ni mzuri. Alafu jambo la baraka kutumika pamoja na Mungu, kwa sababu mwishoni kuna malipo. Hebu naomba tukae. Kabla ya yote, nimeongozana na mama. Bwana ametupa miaka mingi ya kuwemo ndani ya Yesu. Miaka tu ya kutumika kama wachungaji, huu ni mwaka wa 36. Kwa hiyo sio miaka mingi, lakini tunaweza tukawa na kitu cha kusema. Nimeongozana naye, yeye ni mtu wa muhimu sana kwangu. Hebu mama uwasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli tunayo furaha ndani ya mioyo yetu. Tulifika mahali hapa mwanzoni haikuwa hivi. Leo tunaona kitu kipya kabisa. Ni furaha ya mzazi kuona mtoto wake anakuwa. Mungu akikupa mtoto mchanga, unategemea baada ya mwezi miwili mitatu aanze kukaa, aanze kutambaa, aanze kutembea, akimbie, aende shule. Lakini ukizaa mtoto unaona amekaa pale pale siku zote, lazima ujue mtoto huyu ana matatizo. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana mbele za Mungu wetu kuwa na mtoto anayekua. Hebu tumshangilie Mungu. Watoto wetu wanakuwa. Walikuwa wachanga, sasa wanatembea, wanakimbia. Sifa na utukufu kwa Bwana. Sisi furaha yetu wazazi siku zote ni kuona wale waliowazaliwa katika Bwana wanaendelea kutembea na Bwana siku zote. Hii ndio furaha yetu. Hata mchungaji wenu furaha yake ni kuona mnaendelea katika Bwana. Na sisi furaha yetu hivyo hivyo ni kuona wanaendelea vizuri katika Bwana. Tunawaombea, tunawapenda sana, kama jinsi ambavyo wao wanatuombea. Kiukweli miaka inayoendelea kusogea inaanza kuwa jioni jioni, tunachoka, tunawaachia vijana hawa bado wana nguvu za kurukaruka, lakini kwa maombi yao na maombi yenu tuko hivi tulivyo, tunamtumikia Bwana. Kwa hiyo tunayo furaha sana kuona mnaendelea vizuri katika Bwana. Bwana aendelee kuwatendea mema kabisa. Bwana aendelee kulitunza kanisa hili na kulikuza. Mkawe watu wa pekee kabisa katika mji huu. Kama alivyosema mtendaji kwamba vilabu viendelee kufungwa. Na vinafungwa kwa sababu wale watu wanamjua Mungu, wanakuja kumwabudu Mungu wa kweli, wanaacha pombe wenyewe. Ndio nia ya Kristo ya kwamba tuendelee kumjua Mungu wetu aliyetuumba. Mungu awabariki sana. Nimefurahi, tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja.
Mbarikiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru mchungaji pamoja na mama mchungaji. Mungu awabariki. Tumejisikia fahari kuwa na watu kama ninyi, kwa sababu wakati mwingine wazazi huwa wanajisikia vibaya unapomsikia mtoto mara kaiba kuku, unasikia mtoto wa nani, si wa Mwenda yule, mara sijui kavunja nini, lakini tunajisikia fahari kwa ajili ya kile ambacho Mungu ameendelea kuwawezesha. Macho yangu yameshindwa kuelewa na kuamini, lakini kwa sababu tunamjua Mungu ni Mungu wa matendo makuu, inabidi tuamini. Hatua ya siku ya kwanza tulipofika hapa sio leo, na tutakaporudi tena hapatakuwa hivi. Dini na serikali hatutengani, na mifumo yote ya serikali ukiifuatilia inafuata mfumo wa serikali ya mbinguni. Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu na serikali yetu. Lakini kipekee niendelee kutoa pole kwa sababu ya mzazi wetu, mzee tuliyempenda, Mzee Ali Hassan, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, kwamba amepumzika baada ya kutimiza kusudi. Hajaondoka akiwa wimbo mbaya, ameondoka akiwa kiungo kizuri. Na sisi kama kanisa tunaihakikishia serikali, tuliomba miaka ile, Bwana akatupa hawa viongozi, akawatunza, na tunaendelea kuomba. Tunajua wanapoondoka watu wakubwa busara tunazikosa, lakini pale zitakapokosekana Mungu ataweza kutengeneza dharura ya busara kutokezea. Kwetu sisi kama kanisa tulijisikia pia, tumejisikia yule alikuwa ni mtu wa muhimu hata kwetu kama kanisa. Na sisi kama EAGT tulikuwa ni miongoni mwa wale ambao Mzee Ali Hassan Mwinyi alitusaidia katika mengi. Lakini ukifika pale Moshi hapa, ukifika pana alitununulia uwanja pale marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Na kila siku, kila mwaka unapoanza mwaka alikuwa anamuita askofu wetu ambaye sasa amepumzika naye Dr. Moses Kulola kwenda pale kuomba. Alikuwa ni mtu mmoja huyu ni mnyenyekevu sana. Nchi yetu ni nchi nzuri. Mimi nimetembea katibu nchi kama 9, lakini hakuna nchi ya kufanana na Tanzania. Yaani hata kusogeleana tu. Yaani tuendelee kuiombea nchi yetu. Ni kisiwa cha amani kweli, ni kisiwa cha amani. Lakini kipekee nishukuru kwa ajili ya Penueli. Tulipopata kwamba siku zimekaribia, nikawa nawaza ni watu gani ambao tuje nao. Wakati tukawasiliana na mwenyekiti wa Penueli kwamba nitahitaji twende pamoja. Lakini nilikuwa nimeshasahau kwamba wakati ule tunaanza tulikuja nao. Lakini Mungu alikuwa ni mratibu mzuri wa jambo hili, tumekuja nao. Sasa mimi nizungumze tu, mimi pamoja na Penueli tutaleta mifuko 10 ya simenti. Kwa hiyo hilo tumeona ni vizuri, tutakapokutana na mwenyekiti na wengine tutaona tunafanyaje. Kama ikiongezeka sawa, lakini sio chini ya mifuko 10. Tumefanya hivyo, tuna watoto wengi. Nafikiri wiki ndio wanamalizia kupaua jengo kule Tungamalenga, ambao ilibidi mbao tuzipeleke kule. Mwaka jana tulinunua tofali na kupandisha. Kwa hiyo na wao wamefanya kwa sehemu, lakini ndio maana tunasema kidogo kidogo. Baba mwenye watoto wengi, basi sungura huyo huyo mdogo mnaweza mkagawana kipande kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi niseme Mungu awabariki sana. Watumishi wa Mungu, niwashukuru sana wazee wa kanisa. Ukiona jambo lote limefanikiwa, kuna watu wanaomuinua mchungaji.
Wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Halafu mlitambulishe kanisa juu ya mchungaji. Tuna wadimu wa siku za mwisho kupata wachungaji sahihi. Wachungaji wengi tu sasa hivi mpaka wakati mwingine sipendi kujiita mchungaji kwa sababu nafasi ya uchungaji imechafuka. Yaani imechafuka mno. Unapompata umempata mchungaji halisi, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kumwombea. Sehemu nyingine mpaka mtu anapokwenda ofisini kwa mchungaji wanasema nisindikize. Sasa dunia ya leo kama ukiambiwa kwa wakati kwa watendaji hawasindikizwi watu, kwa mchungaji ndio usindikizwe. Unamkuta binti nisindikize, nisindikize. Tunazungumza hivi si busara tuyaache mambo tusikemee kwa sababu ya kuonyesha kama hayapo. Jambo hili tunaendelea kulikemea. Tutaendelea kulikemea. Tunataka tupate washirika sahihi, na washirika sahihi watatoa wazee sahihi, na washirika sahihi watatoa mashemazi sahihi, na baada ya hapo watatoa watumishi wa Mungu sahihi. Kwa hiyo muendelee kumpenda mchungaji, muendelee kumwombea. Bado naendelea kuwasihi, jina la Yesu Kristo linatosha. Alipokufa msalabani, alipokuwa anakata roho, hakuweka kitu mbadala badala ya jina lake. Mafuta sio mbadala wa jina la Yesu. Vitambaa au chumvi au vyovyote vinavyoelezwa si mbadala. Yesu Kristo alipokufa msalabani alilipa. Damu ilimwagika karibu kila eneo ya mwili wake. Ilianzia kichwani kwa kumvika taji ya miba iliyotoboa, damu zingine zikawa zinaruka. Wakati zinaruka zilikuwa zikinitafuta mimi na wewe. Alipigwa mijeredi. Ukiangalia hakuna filamu inayoweza kaelezea ukatili aliyofanywa Yesu. Miaka kama kadhaa nilifika Jerusalem, tukawa tunakutana na mtu anayeelezea jinsi alivyopigwa. Kuna ule mkanda wa masaa 12 ya mwishoni ya Yesu yule ambao huwa kila mtu akiuangalia huwa umalizi. Yule mtu alisema hata hapo haujafikia. Kwa sababu Myahudi anapokuwa anamwadhibu mtu ambaye anahisi amekufuru, huwa anapiga hivyowezekanavyo. Walimpiga sana. Kwa hiyo mimi nikutie moyo. Sijaja na maji hapo. Ukiona maji yako pale ni kwa ajili ya kunywa. Nimekuja na jina la Yesu Kristo. Sijaja na mafuta, kwa sababu mafuta kama yangelikuwa yanaweza yakatukomboa, Yesu angelibaki mbinguni. Bwana sifiwe. Bado nirudie, hebu mwe washirika mnaochungika. Moja ya tabia ya washirika sisi tunaitwa kondoo. Kwa tabia tu ndogo za kondoo, mimi kwa sehemu fulani huwa nimefuatilia tabia za kondoo. Kondoo ni mnyama pekee ambaye hawezi kwenda bila mchungaji. Kondoo, yani mfuatilie kondoo. Kondoo kama kondoo anaweza kuwa kondoo 500. Wakatawanya na sungura tu aliyeshtuka tu. Kwa kuta kondoo wote wametawanyika kwa sababu ya sungura katokea. Kwa hiyo nafasi ya mchungaji ni ya muhimu. Muendelee kumwombea, muendelee kumheshimu, muendelee kumstahi. Bwana sifiwe. Wazee wa kanisa, endeleeni kushikamana na mchungaji. Serikali tutaendelea kuiombea hasa katika mwaka huu. Mimi ni shahidi, pia ni mwenyekiti wa jukwaa la Wakristo katika mkoa wetu wa Iringa. Mimi nikiwa mwenyekiti, tuna mwenyekiti msaidizi ni pale yule chaplain wa chuo cha Luku. Alafu tuna mwingine kutoka pale KKT. Kwa hiyo kwa pamoja tu tunachukua ile jukwaa la Wakristo katika mkoa wa Iringa. Katika miaka yetu yote tunapokaribia uchaguzi huwa tunasahau tofauti zetu. Tunauangalia msalaba. Alafu tunaanza kulia kwa ajili ya nchi. Na nikuhakikishie nchi hii tunaililia. Nchi hii haitasambaratika. Nchi hii itabaki kuwa wamoja. Kila atakayetaka kuisambaratisha atasambaratika. Kwa sababu nchi hii bado Mungu ana mpango nayo. Ana mipango aliyoitumia nchi hii Kabla ya leo, katika Agano la Kale, Bwana, nchi hii inatoa maji kutoka ziwa Victoria na ndio inayotutengenezea mto wa Naili unayokwenda wapi? Misri. Musa alizaliwa na kutunzwa kwenye mto wa Naili. Na mto wa Naili haujatokea Misri, ina maana maji yalitoka kwetu yakamfanya Musa akahifadhiwa. Kwa nini Mungu asiibariki nchi yetu? Wakati wa Yesu Kristo wa utoto alikimbilia wapi watumishi wa Mungu? Misri. Wakati anakimbia Herode alikaa miaka ya kutosha pale mpaka baadaye alipokufa ndipo kaenda. Nchi yetu ya Tanzania huwezi haitamkwi, lakini huwezi kutamka Misri bila kutamka Tanzania, kwa sababu wao wana maji ya bahari, sisi tuna maji mazuri yanayofanyika hivyo. Kwa hiyo bila shaka mimi naamini Tanzania ilimnywesha maji Yesu mazuri na ilimnywesha Musa maji mazuri, na wana wa Israeli walipokuwa wamekuwepo pale walikaa mahali pale Goshen, mahali ambapo mto wa Naili unaenda, na Biblia inasema atakayempa ngaa glasi ya maji baridi haachi kupata thawabu. Kwa hiyo nchi yetu ina baraka nyingi na tutaendelea kuiombea. Tunaamini kabisa tunakwenda kumpata mwaka huu, tutakwenda kuwapata viongozi wa serikali za mitaa, na mwakani tutakwenda kuwapata viongozi wa bunge, madiwani mpaka ngazi ya rais. Ninaamini hivyo kwa sababu tutaendelea kuomba na tumeendelea kuomba. Na pia nitoe tamko, kama una mzigo wa kugombea nafasi yoyote, hebu kagombee. Kugombea nafasi hii sio dhambi, ila sisi wachungaji tutabaki na madhabahu. Hizo nafasi tunawaachia ninyi. Kama utakuwa mwenyekiti wa mtaa, sijui nani, vyote vile mwende mkafanye. Fuateni taratibu zilizopo nzuri. Mwakani tutataka tuwapate madiwani. Yumkini na kanisa tutapata watu. Sasa hivi tuna mtendaji amekuja hapa na wengine. Kwa hiyo hebu nitoe mwaliko kwamba ukifika wakati, hebu muombe mchungaji wako ushauri akuombee. Inawezekana. Wanasiasa wakubwa katika Biblia walimpenda Mungu. Tuna kina Musa, tuna kina Yusufu na kadhalika.